Naam, inakadiriwa kuwa takriban watu milioni 40 wanaishi na virusi vya ukimwi ulimwenguni kote. Ni kulingana na takwimu ya mwaka 2023. Inakadiriwa kuwa asilimia 0.6 walikuwa watu wa kati ya umri wa miaka 15 hadi 49. Bara la Afrika linatajwa kuathiriwa zaidi, ambapo takwimu zinasema katika jumla ya watu 30, mmoja ni mwathiriwa.
Naam, kulingana na takwimu za shirika la afya ulimwenguni WHO tawi la Afrika, kuna watu milioni 25.6 wanaoishi na virusi vya ukimwi barani Afrika. Watu 380,000 walifariki dunia mwaka 2022 kutokana na maradhi yanayofungamana na virusi vya ukimwi.
Katika kipindi chetu cha Kurunzi Live leo tunaangazia vita dhidi ya virusi vya ukimwi, tukikushirikisha unayetutizama. Jina langu ni John Juma.
Nami ni Lilian Mtono, karibu.
Karibu sana. Kutokomeza virusi vya ukimwi kunahitaji ushirikishwaji wa kila mmoja, awe anayeishi na virusi hivyo au yeyote aliye katika hatari ya kuambukizwa kwa njia yoyote ile, aidha waliotengwa au waliojitenga kwa sababu ya unyanyapaa, walioko katika hatari kubwa zaidi bila mfano wanaoshiriki biashara ya ukahaba na wapenzi wa jinsia moja.
Lakini kando na hao uliowataja John, mtu yoyote anaweza kuwa katika hatari kulingana na mazingira, sehemu ama matukio. Mfano, kunapotokea visa vya ubakaji, unajisi ama labda ulawiti.
Lakini ipo haja kupongeza juhudi ambazo zimewekwa tangu maambukizi ya kwanza yaliporipotiwa takriban miaka 40 iliyopita.
Mm, mm, mm.
Lilian, juhudi za kujikinga na kuzuia maambukizi, kupunguza makali na hata vifo.
Mm-hmm. Kweli idadi ya vifo imepungua na kumeza dawa za kufubaza virusi vya ukimwi, matumizi ya mipira ya kujikinga, makondom. Watu wanaoishi na virusi wameweza kuendelea kuishi bila hofu kubwa ikilinganishwa na hapo zamani, John. Yeah.
Naam, na tunapozungumza sasa hivi Lilian, bila shaka ikiwa hujaambukizwa ama ukiwa huishi na yeyote ambaye ameambukizwa kwa namna moja au nyingine, sote ni waathiriwa.
Mm, mm. Kwa namna moja ama nyingine. Mm,
Inawezekana kwamba jamaa yako mmoja amekuwa mwathiriwa.
mm.
Tatizo ama swali ni je, tunachangia vipi kuhakikisha kwamba maisha yao yanakuwa mepesi na rahisi ili waendelee kuishi? Hapo awali suala la
Unyanyapaa. Mm, mm.
lilikuwa tatizo kubwa sana. Unahisi hali ikoje kwa sasa?
Imebadilika.
Imebadilika
Imebadilika pakubwa John, na kila mmoja amekuwa miongoni mwa jamii. Sawa, unajua kuna namna fulani ambayo bado ule unyanyapaa upo kwa kiasi fulani, ya kiasi kidogo, lakini jamii inabadilika kutokana na mambo yanavyoendelea kubadilika na watu wa aina hii wamechukuliwa kama ni watu wa kawaida miongoni mwa jamii.
kiasi kidogo.
Kwa hiyo mambo yamebadilika sana kwa sasa hivi.
Na hali hii ilisababisha watu wengine hata wakajitenga wao wenyewe.
Yeah. Wakajitenga, wengine walifikia hatua ya kujiondoa uhai kwa sababu ya kule kuangaliwa kwa jicho fulani kwamba wewe ni mtu wa aina fulani. Kwa hiyo kutokana na hii hali ya mabadiliko na kila mtu sasa anajihisi kama yuko naweza comfortable, yani anajiona na mimi niko yes.
Yeah. Yuko huru anaweza na wale ambao labda wameishi na virusi hivyo hata kwa miaka mingi, ujumbe mzuri ni kwamba wengine wamejitolea kuwa mabalozi, kuhamasisha umma.
Mm-hmm. Mabalozi hasa.
Jambo zuri.
Ni kweli kabisa.
Uhamasishaji wa jamii ili kubadili mienendo au tabia, kuachana na mila na tamaduni zinazochangia kuenea kwa maambukizi, kukomesha unyanyapaa jinsi ambavyo tumesema dhidi ya walioambukizwa, kuzingatia lishe bora na ushauri madaktari, tunaweza kupunguza makali ya janga la virusi vya ukimwi.
Mm. Mm-hmm. Ulimwengu unatarajia kulitokomeza hili janga John, ifikapo mwaka 2030, na ili hili litimie, bila shaka mchango wa kila mmoja katika jamii unatakiwa, na ndio sababu tunawauliza leo vijana watuambie matendo yao yanawezaje kuzuia kuenea kwa virusi vya ukimwi. Hili ndio swali kuu kwa vijana, huu ndio mjadala mkuu.
Na katika nukta hiyo tusome baadhi ya maoni yaliyotufikia, nikianza naye Chelule Robert, anatokea gatuzi la Kericho kule nchini Kenya, Litein.
Mm. Mm-hmm.
Anasema tabia, desturi na mienendo ya kigeni inasababisha ongezeko la virusi vya ukimwi. Afrika pia haina viwanda vya kutengeneza dawa za kupunguza makali au kufanya utafiti. Ni vyema kumtafuta Mungu kabla vitu vingine ikiwemo mila na desturi. Ametoa kwanza, unakubaliana naye kwamba bara la Afrika bado na hata kama haina viwanda, je, ni sababu kutumiwa kama kisingizio?
Jambo zuri. Siwezi kusema kama kisingizio, lakini inaweza kuwa ni sababu.
Kwa sababu
Yes, inaweza kuwa ni sababu ya watu kuendelea au maambukizi kubaki kuendelea kuwa juu, kwa sababu kuna wakati nakumbuka tuliandika hii ripoti kuhusu Kenya, ilikuwa kuna upungufu wa mipira ya condom.
kondomu. Mm-hmm.
Sasa katika hali kama hiyo John, na unajua ni jambo liko wazi, watu wanashiriki vitendo vya ngono. Sasa unapokosa unafanyaje? Kwa hiyo kuna hilo tatizo moja, kuna upungufu wa sio tu kama mipira hiyo ya kiume, lakini pia hata upatikanaji wa dawa bado ni tatizo. Hizi dawa ambazo tumejaribu kuzungumzia za kufubaza makali ya virusi, bado kuna changamoto.
Lakini utajiweka taabani, utajiweka hatarini kwa kujua tu kisa na maana.
Huwezi jua wakati gani linakukumba.
Haya. Goligota anasema vipi?
Golgota wa GGM Unit Geita, Tanzania anasema vijana wengi wamekuwa walevi, wanatumia dawa za kulevya na tamaa ya mapenzi, ndio maana maambukizi ya HIV yanaongezeka kila mwaka. Wanastahili viboko kwa sababu hawazingatii elimu inayotolewa.
Najua anasema ufito ni zinguo la mtukutu.
Watandikwe.
Sasa ikiwa hawasikii wanafunzwa, basi utukutu upo na kuondoa utukutu ni kiboko. Unakubaliana nayo?
Sijui kama kiboko ndo dawa. Mi nadhani ni kitu ambacho kinaanzia ndani kwako wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe ujiangalie. Mwisho wa siku nafaidika nini?
Na uthamini maisha yako na
Basi. Na Jose Mahola, huyu ni memba wa Umoja Family Media Team kule Mpanda, anasema vijana wengi wanapenda kujamiiana sana. Huku barani Afrika, baadhi pia wanafanya mapenzi bila kinga yoyote, yani mipira ya kujikinga ndio chanzo cha kupata maambukizi ya ukimwi. Wanafanya sana.
bila kujali, bila kubali.
Mm-hmm.
Huyu anasema anaitwa Ishara Nkere, anapatikana maeneo ya Mulende kule jimbo la Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mtazamo wake ni vigumu sana vijana kujikinga dhidi ya ukimwi, kwani vijana wanahofia mimba kuliko ukimwi. Unakubaliana na hilo?
Ni msemo upo.
Yaone ni msemo, na huu msemo unatokana na hali halisia.
Mm-hmm. Wengi kweli wanaogopa kupata ujauzito kuliko hayo mengine yatakayofuata hapo baadaye. Kinachoonekana kwanza sasa cha karibu, baada ya miezi miwili mitatu tumbo litaanza kuonekana. Nitaambia nini watu?
Hofu hiyo ni hofu ambayo haina msingi kabisa, kwa sababu madhara ambayo yanatokana na maradhi ya zinaa na hata ukimwi huweza yakasababisha kifo haswa.
Ni kweli. Mm.
Kwa hivyo ni vyema kutahadhari dhidi ya pande zote mbili.
Mm, mm. Ni kweli.
Ukiogopa mimba, pia ogopa kuambukizwa.
Mm.
Pia wengine wao hawapendi kutumia mipira, wakisema ukila pipi ndani ya karatasi huwezi sikia utamu. Hapo hatutaki kuzungumzia zaidi, lakini ni sawa na anayejidunga mkuki kwa kisingizio cha kauli kama hiyo.
Mm.
Asante DW Kiswahili kwa nafasi hii.
Maneti Magongo wa Iringa anasema vijana tupunguze ngono zembe, taifa linatutegemea. Huo ndio ujumbe wangu kwa leo kwa vijana. Mm.
Mbaga Karim wa Mbezi ukiwa Dar es Salaam, Tanzania, unasema vijana tukumbuke sisi ndio nguvu kazi ya taifa letu. Ngono zembe, ulevi wa kupindukia, uraibu wa dawa za kulevya ni vyanzo vya maambukizi ya zinaa na ukimwi. Ukimwi upo na unaua.
Tulizana.
Tulizana ili kuepuka maambukizi ya ukimwi.
Mm.
Ushauri mzuri huo.
Mm. Ni ushauri mzuri kwa kweli. Mm.
Tutayasoma maoni yako mtazamaji baadaye, lakini kwa sasa tusikilize ripoti ambayo ilipeperushwa kwenye redio yetu hapa DW kutoka kwake Musa Naviye kuhusu hali ya maambukizi ya virusi vya ukimwi kule Kenya.
La sita barani Afrika, nyuma ya Afrika Kusini, Msumbiji, Tanzania, Nigeria na Zambia katika viwango vya juu vya maambukizi ya virusi vya ukimwi, takwimu zaidi zikionyesha kuwa Watu watatu kati ya Wakenya 100 wana virusi vya ukimwi, kulingana na takwimu kutoka Baraza la Kitaifa la Kudhibiti Magonjwa NSDCC za mwaka 2023. Jimbo la Kisumu linaongoza kwa idadi ya watu wanaoishi na virusi vya HIV. Musa Navia ametuandalia ripoti ifuatayo.
Taifa la Kenya linalenga kukomesha ukimwi kama kitisho kwa umma ifikapo mwaka 2030, hii ikiwa ni sambamba na mpango wa Umoja wa Mataifa. Hata hivyo, licha ya hatua zinazowekwa kuafikia malengo haya, changamoto mbalimbali zinazidi kuibuka miongoni mwa mataifa yanayokuwa kiuchumi, ikiwemo Kenya ambayo inakabiliwa na kitisho cha ufadhili katika harakati za upambanaji. Miongoni mwa changamoto zilizotajwa ni kupunguzwa bajeti za ufadhili wa hatua za upambanaji, hatua hii ikitajwa kuchangia kupungua kasi ya uhamasishaji, harakati za kuwashawishi mabalozi wa afya ya kijamii kuzuia maambukizi zaidi miongoni mwa kina mama wajawazito na watoto, upatikanaji wa huduma zinazofungamana na mipira ya kondomu, dawa za kupunguza makali miongoni mwa hatua muhimu. Mwanachama wa shirika la Kenya linaloratibu utaratibu wa ufadhili wa kimataifa wa Global Fund, Marianne Wambugu, anasema mipango iliyobuniwa nchini kupambana na ukimwi imepiga hatua kubwa, dawa za kupunguza makali maarufu ARVs zikitolewa bila malipo katika vituo vya afya vya umma na pia vya kidini, yakiwemo mashirika ambayo siyo ya kiserikali, shirika la Msalaba Mwekundu na AMREF.
Tumekuwa tukiwategemea wahisani. Sasa kutoa hiyo polepole inamaanisha pia serikali sasa inafaa kutoa hiyo pesa, na serikali yenyewe saa hizi haina pesa ya kutosha.
Kupungua kwa bajeti kumeingilia mkwamo wa baadhi ya huduma, hasa uhamasishaji, serikali za kaunti zikikabiliwa na ugumu wa kuziba mwanya unaosababishwa na mapungufu ya bajeti, mfano kuondolewa kwa mipango ya kutoa chakula kama uji au nauli kwa wanaofika kupata dawa za kupunguza makali, mikusanyiko ya uhamasishaji, ushauri na kutiana moyo, miongoni mwa mipango mingine.
So, ikipunguzwa kwa kiwango kikubwa inamaanisha ni Kenya mzima, ni swala la kitaifa.
Kando na mikwamo mbalimbali, mwaka huu Kenya imefanikiwa kutimiza malengo ya Umoja wa Mataifa kuhusu ukimwi ya asilimia 95 ya watu katika taifa kupata vipimo, kuhakikisha asilimia 95 ya wanaougua wako chini ya mpango wa dawa za kupunguza makali na asilimia 95 ya wanaomeza dawa wamefaulu kuimarisha kinga ya mwili. Hoja za kudumisha ushirikiano zaidi miongoni mwa washikadau wote katika sekta ya afya wakiwemo wafadhili katika kupambana na makali ya ukimwi zikitolewa, serikali kupitia Wizara ya Afya chini ya Waziri Daktari Deborah Barasa akielezea hali ya kitaifa ya ukimwi katika vyombo vya habari nchini, amesema ni wakati kwa taifa kutathmini upya harakati za mapambano.
It is time we had honest conversation on self-reliance and charting the path to a sustainable HIV response.
Wakati umefika tufanye mazungumzo ya wazi kuhusu kujitegemea na kubuni mipango endelevu ya HIV. Watu milioni 1.3 nchini Kenya wanaishi na virusi hivi. Musa Naviye, DW, Kisumu.
Naam, ulivyomsikia kwa mujibu wa ripoti hiyo ni kwamba katika tathmini ya ndani ya miaka 10, mwongo mmoja huo, maambukizi mapya yamepungua nchini Kenya kwa asilimia 83 kati ya mwaka 2013 hadi mwaka 2023.
Mm. Mm.
Bila shaka ni afueni, ripoti nzuri hiyo, sio?
Ni afueni kubwa John. Yeah, ni afueni kubwa.
Inamaanisha kwamba juhudi zinazaa matunda.
Mm. Zinazaa matunda, lakini sasa unajua inapofika tena wakati huu ambapo bado kuna masuala ya bajeti kupunguzwa katika kupambana na hili janga, kukosekana kwa dawa za kufubaza virusi ARVs, lakini pia tumegusia swala la mipira ya kondom. Nadhani sasa badala ya kupiga hatua, tunapiga hatua moja mbele alafu tunarudi hatua 10 nyuma.
Tunapiga hatua nyuma, mbili nyuma, kuna kukwama mahali.
Mm, mm, mm,
Maambukizi miongoni mwa watoto pia yamepungua kwa asilimia 71.
mm,
Nadhani ukitazama hali ilivyokuwa miaka ya nyuma, maambukizi ya kwanza yalipokuwa yanaripotiwa katika nchi mbalimbali ulimwenguni, bila shaka tuwape kongole kwa juhudi wanazofanya.
mm. Yeah, tuwape kongole kwa sababu inaonekana sasa hata kina mama wenyewe wako tayari kupima kabla ya kujifungua, hata kama anajifungua, hata kama ana maambukizi, basi anaweza kujifungua mtoto kwa njia salama.
Hebu tuangalie hii katuni ambayo mwenzetu Said Michael alituchorea. Tuangalie anajaribu kuleta taswira gani.
Mhm.
Ndio hiyo hapo. Labda hebu ikuze. Naam.
Aha.
Unaona pale wanasema kwamba watu katika labda kituo cha kuendesha pikipiki au bodaboda wanasema vipi?
Ehe.
Kuza kidogo tena tafadhali, ili tuweze kuizungumzia hii katuni vizuri. Naam, homa gani haziponi? Huyu mtoto atakuwa karogwa.
Karogwa.
Kisha mwingine anamwambia vipi? Hivi ulishawahi kupima virusi vya ukimwi?
Mhm. Mhm.
Na mwingine anasema labda kupima nguo.
Kupima nguo.
Mbona suala la kupima wakafanyia mzaha, ilhali mmoja ameibua hoja nzuri pale eh?
Unajua John, swala la kupima bado kidogo ni changamoto.
Uh-huh.
Bado kidogo ni changamoto kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko tayari kupokea majibu.
Naam, hofu.
Hiyo tukubali tukatae.
Uh-huh.
Kuna elimu inatolewa kwamba pima ujue ili uanze kutumia dawa mapema itakusaidia. Sio mpaka uishiwe kabisa alafu ndo sasa utalazimika kupima wakati umelala kitandani hoi. Na kumbe iliwezekana wakati fulani ungepima mapema, ungejijua, ungeanza kutumia zako dawa, mambo yanaendelea.
Lakini sasa inaonekana kwamba miongoni mwa dalili ni homa isiyokwisha kulingana.
Inawezekana ikawa homa, inawezekana uko unaumwa kitu kingine chochote, huwezi jua.
Lakini mwingine pale akasema kwamba kisukari. Anasema nini pale eh? Kwamba kisukari, hebu oya, ogopa sana kisukari, sio ukimwi. Dawa za asili zipo. Kisha hebu tazama wanaopima maambukizi ni wangapi?
Wawili tena ni kina mama wajawazito ambao sasa, na nimemsikia Waziri Mkuu wa Tanzania akilizungumzia hili John, juzi wakati wa siku ile ya ukimwi duniani tarehe 1 nadhani Disemba, akisema ni bahati mbaya, siwalengi, nasema ukweli, kama alivyosema Waziri Mkuu wa Tanzania Kassim Majaliwa kwamba ni bahati mbaya kina baba wanategemea majibu ya kina mama.
Wawili tu. Naam.
Akasema acha kutegemea majibu ya mke wako, kwa sababu kina mama sasa hivi wanapokwenda clinic wakati wa ujauzito ni lazima wapime.
Mm-hmm. Wapimwe.
Nadhani ni lazima kama sijakosea, ni muhimu pia kupima ili kujua sasa namna utakavyojifungua.
Naam. Muhimu. Mm-hmm. Mm-hmm. Naam.
Sasa baba anategemea majibu ya mkewe ndipo ajue hali yake, yeye hataki kwenda kupima.
Ndipo ajue hali yake.
Hilo sikulengi.
Kina baba. Simo humo. Simo humo, lakini ni ushauri mwafaka kina baba, tafadhali kupima ni sehemu nzuri, hatua nzuri ya kujua hali yako ya kiafya, na usitegemee tu matokeo au majibu kutoka kwa mwenzako akishajipima. Fanya hima ili nawe pia ukapime ujue hali yako.
Ukapime.
Tusome angalau maoni mawili matatu wakati huu, kisha tutaona nini kinafuata. Hasani Mlacha yuko Kaloleni, Moshi kule Tanzania, anasema asante DW kwa kweli kwenye hili la maambukizi ya ukimwi na vijana ni vigumu kuepuka, kwani maisha ya vijana yanajihusisha sana na ngono ambayo ndiyo chanzo cha virusi vya ukimwi. Kwa kweli vijana mtambue ukimwi ni hatari sana kwa maisha ya vijana. Asante sana.
Na Wilungula Ehota yeye anasema kubwa zaidi mnawasingizia vijana jamani, mnawasingizia.
Ala.
Kwani watu wazima ndo wanaeneza zaidi magonjwa kama hayo. Kwa nini? Kwa sababu watu hao wazima hupenda kuwanyemelea vitoto vichipukizi kwa kuwapa pesa ili kufanya nao mapenzi.
Mm-hmm.
Langu ni kwamba serikali ichukue hatua zote za kuwatambua waathirika wote na wapewe nafasi maalum ya kuishi. Bila hivyo wengi tutaathirika.
Nadhani ni ujumbe mzuri, pamoja na kwamba nasema ni kusingizia.
John.
Nadhani naam, wapo wanaitwa wababa, nimesikia pia mishangazi katika kule Tanzania.
Mishangazi.
Ni vyema wakaepuka kusambaza na kueneza virusi vya ukimwi, na pia ni kuwadhulumu watoto wakati ambapo unawashirikisha katika mambo ambayo.
Bado
Pascaline Lucas Chambi wa Mondo, Kahama, Shinyanga anasema binafsi uwezekano upo wa kutokomeza virusi vya ukimwi endapo wataalamu wa afya watatoa elimu. Kwa sisi vijana tulioko vijijini hatujui lolote juu ya kujikinga na virusi vya ukimwi. Je, ni kweli kwamba vijijini bado habari hii haijafika?
siwezi kukubali ama kukataa moja kwa moja, lakini anaposema kwamba vijijini hawana taarifa zozote za maambukizi, John, katika wakati huu mimi sikubaliani na hilo.
Nadhani si kweli,
Nimeona juhudi zinafanywa na mamlaka husika kuanzia serikali kuu na hadi serikali za mitaa kule chini, na kwa kweli juhudi kubwa zinafanyika, tusiseme uongo, juhudi ya kupeleka elimu.
ama labda kiwango Akilinganisha na kiwango cha uhamasishaji mijini, yaweza kuwa kwamba mijini kiwango ni kikubwa kuliko vijijini. Kwa hivyo anatoa rai kwa wadau husika kuhakikisha kwamba wanafanya nini.
Labda zinakuwa ule utoaji wa elimu na mambo mengine vinakuwa sawa.
Na hapa pia nichangie kwamba wasisubiri mashirika na maafisa wa serikali.
Mm.
Hakika inaanzia nyumbani.
Mm-hmm.
Ukiwa na mtoto anaanza kufikia umri wa kumwelimisha kuhusu mambo haya, ni muhimu sana kumfahamisha, na anapobalehe anza kumfahamisha, mwambie hatari zilizopo, ili aishi akijua kwamba nikifanya masiara basi maisha yangu yatakuwa.
Umri wa bale ni muhimu. Mm. Mm-hmm. Nitapata.
Shukuru anasema nini?
Shukuru anatuandikia kutoka mjini Butembo, maeneo ya DR Congo huko, anasema jamani, vijana acheni kufanya mapenzi bila kuvaa mpira. Tambueni kwamba mpira haukuletwa kwa kondoo, ila ni kwa binadamu kujikinga, anamaanisha kondo.
Abdallah Kafulike wa Dar es Salaam anasema uelimishaji wa ugonjwa wa ukimwi katika nchi za Afrika ni hafifu na hasa vijijini. Ufikiaji wa vijana na jamii ni ngumu sana. Unakubaliana na haya anayosema?
Sijui kwa nini John kitu kinajirudia tena. Nadhani labda kuna tatizo mahali, lakini nina hakika kwamba mamlaka sasa zitaanza kuangazia kwa jicho la tatu, ili kama kweli kuna tatizo mahali basi lishughulikiwe, watu wapate elimu.
Labda kuna tatizo. Naam.
Yeah.
Na unajua, miongoni mwa juhudi zinazoendelea kufanywa hivi sasa ni kutafuta dawa dhidi ya virusi hivyo, na ni juhudi ambazo zimefanyika tokea miaka ya nyuma.
Mm. Mm.
Sasa hivi wanafanyia majaribio dawa aina fulani ambayo unapaswa kudungwa ama kuchomwa sindano angalau baada hiyo PrEP.
Ile prep. Mm.
Hebu tuangalie jinsi ambavyo hatua hizo zinafanywa kwenye video hii ambayo imeandaliwa na mwenzetu Amina Abubakar.
Takriban asilimia 20 ya watu wazima Afrika Kusini wanaishi na virusi vya HIV, idadi ambayo ni kubwa miongoni mwa viwango vikubwa vya maambukizi duniani. Janga hili la maambukizi ya ukimwi ni kubwa miongoni mwa makundi hatarishi kama wanawake na watu wanaoshiriki mapenzi ya jinsia moja. Wasichana wadogo kama Vuyokatsi Makele wanapitia changamoto za kipekee zinazowaweka katika hatari kubwa ya kuambukizwa virusi hivyo. Wengi wanajikuta katika mahusiano ya kimapenzi na wanaume watu wazima bila ya kutumia kinga.
To be 21 years of age,
Kama msichana wa miaka 21 anaishi Afrika Kusini, hatupewi elimu ya kutosha kuhusu afya kama kupata ujauzito chini ya miaka 21, kuambukizwa magonjwa ya zinaa na HIV. Unajua, hauna taarifa na uongozi mzuri.
21, catching STIs and HIV, they're not really well informed and guided.
Kutokuwa na usawa wa kiuchumi pia kuna waathiri. Kutoweza kufikia kiurahisi huduma za afya pia kunawaweka katika hatari ya kuambukizwa HIV. Majaribio ya kimatibabu yanaendelea ili kuwepo sindano ya dawa za kuzuia HIV inayojulikana kama PrEP. Hizi sindano zinazotarajiwa kutolewa kila baada ya miezi 2 au 6 zitakuwa mbadala kwa matumizi ya dawa za kila siku. Majaribio haya yanalenga kuyafikia makundi yaliyo kwenye hatari ambayo kawaida yanakumbana na hatari na vizingiti katika kufikia huduma za matibabu. Wataalamu wanasema sindano za PrEP zinaleta faragha kwa kuondoa hitaji la kubeba au kunywa dawa hadharani. Inamsaidia mtu kujikinga na maambukizi ya HIV huku ikipunguza hatari ya kupitia unyanyapaa unaohusishwa na virusi hivyo. Watafiti kama Angela Tembo wanaamini sindano zinaweza kuleta mabadiliko katika kuzuia HIV.
We are looking at
Katika majaribio yetu tunawaangazia wasichana na wanawake pamoja na wapenzi wao. Kwa wasichana wanajikuta hatarini kufuatia hali yao ya kiuchumi na kijamii nchini. Hawafikii faida za kiuchumi kwa sababu ya masuala ya kitamaduni. Msichana kwa kawaida anasahaulika nyumbani na unakuta wanafanya maamuzi mabaya kwa kuwafuata watu wazima na pia katika ushiriki wao ngono bila kutumia kinga na hata kuwa na wapenzi wengi ili kujikimu kimaisha.
multiple partners as a way to make an income.
Kulingana na data kutoka kwa Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, asilimia 58 ya watu waliobadili jinsia wanakadiriwa kuambukizwa HIV. Kando na hayo yote, upatikanaji wa sindano hizi unasemekana kubakia kuwa changamoto kubwa kutokana na bei yake kuwa ya juu.
A realistic timeline.
Muda mwafaka wa kupata sindano hizi kwa bei nafuu kwa watu wanaohitaji, yani inategemea ni kwa namna gani tunavyotaka kupambana na janga hili na vipi tunavyoweza kushawishi na kutetea hili. Yani ni hadi miaka 10 hadi 15 ndio tutafikia hili, iwapo tutapitia njia sahihi.
Hatua nzuri, pamoja na kwamba bado itachukua muda, tungali tuna safari, lakini yaonyesha kwamba juhudi zinafanywa hata kisayansi kuhakikisha kwamba angalau dawa inapatikana, kama si ya kutokomeza kabisa au kutibu kabisa, angalau kupunguza makali yake na pia kupunguza mzigo uliopo.
Mm.
Mfano, mzigo mmoja uliopo ni aibu, kwamba wapo wale ambao pamoja na kwamba wanameza zile tembe, kuzimeza hadharani inakuwa ni changamoto kwa sababu ya unyanyapaa ambayo humwandama mtu.
Mm. Mm.
Kwa hivyo zinaleta faraha kwa kuondoa hitaji la kubeba au kunywa dawa hadharani kama nilivyomsikia Amina anavyoeleza katika, na inamsaidia mtu kujikinga na maambukizi ya
Yeah. Inasaidia ya. Na ni zaidi sana kwa John, kwa wale ambao sana sana wanafanya pengine biashara ya ngono, wengine ni wale wanaojihusisha na mapenzi ya jinsia moja, na wale tu ambao wako kwenye mazingira hatarishi.
Naam.
Kuna wale ambao yani wako kwenye mazingira hatarishi tu, kwa hiyo hao pia wanashauriwa, lakini tatizo bado linabaki pale pale, hasa kwa mataifa yetu ya Afrika, nchi masikini na vile vipato vya kati, bado upatikanaji wake ni mdogo, na hata kama ukipata, ndo tumemsikia Amina kwenye video yake akisema bado ni bei.
Imesalia miaka kama 6 sasa, ikiwa lengo ni mwaka 2030 kutokomeza na kulizika hili janga katika kaburi la sahau. Sasa hivi yaweza onekana kwamba ni ngumu, lakini naamini kwamba inawezekana.
Inawezekana na kila mtu tu awe kwenye nafasi yake. Kwanza mtu kujilinda mwenyewe, lakini mamlaka nazo sasa kuzisaidia jamii ambazo zina uhitaji. Kuna wanaohitaji matibabu ya kufubaza, kuna wanaohitaji vitu kama hivi PrEP, kuna elimu ambayo umeona watu wa vijijini wanasema bado wengine hawajapata elimu. Kuna wale wengine ambao wameshatumia hizi dawa za kufubaza kiasi kwamba vile virusi havionekani tena, angalau basi na wao wajijue kwamba sasa hivi hata siwezi kuambukiza.
Naam.
Nadhani umeshasikia hii pia.
Naam.
Nao basi waishi kwa namna ambayo atajiona saizi angalau I'm free. Kuna mwingine ambaye anajiona bado yani nimebeba mzigo, lakini akiambiwa kwamba wewe sasa hivi virusi vyako ni chini kabisa kiasi kwamba hata kuonekana kwake ni mpaka kuwe na vipimo maalum, angalau pengine inaweza kumpa furaha. Kwa mamlaka, watu wenyewe, kila mtu aplay part yake.
Shukran sana Lilian. Shukran sana mtazamaji wetu kwa kutenga muda wako na kwa kuwa nasi. Ni kufahamishe tu kwamba kipindi cha Kurunzi Live hukujia kila siku ya Jumanne saa 10 majira Afrika Mashariki. Tunateua mada ambayo tunahisi kwamba ni muhimu kwako na tunapokea maoni yako na tunakushirikisha, na bila shaka amini kwamba maoni yako yana manufaa kwa mtu ambaye anatazama, anasikiliza. Kwa hivyo tuendelee na huu mjadala katika ukurasa wetu wa Facebook. Bila shaka maoni yako tunayathamini. Kwa niaba ya mwenzangu Lilian Mtono, jina langu ni John Juma. Hadi wiki ijayo, tunakuaga kwa heri.
Kwa heri.